Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, huku mjadala kuhusu viongozi wa kisiasa kuweza kuongeza muda wa kuendelea kuongoza taifa, sasa Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na mswada ambao umeweza kuwasilishwa na seneta wa Nandi, namzungumzia Mheshimiwa Samson Cherargei. Na kulingana na taarifa ambazo zimepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wakiwemo yule ambaye ni kiongozi Wycliffe Ambetsa Oparanya na yule ambaye ni gavana wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Fernandes Barasa, na viongozi wengine wamejitokeza na kuweza kushutumu vikali pendekezo la Mheshimiwa Samson Cherargei, ambapo Cherargei anataka sasa viongozi kuanzia kwa wale ambao ni wabunge, ma MCA na vilevile rais, vilevile bila kusahau wale ambao ni magavana waweze kuongeza muda wao wa kuendelea kuongoza taifa, ambapo sasa anataka kwamba sasa kiongozi kama ameteuliwa akuwe anaongoza kwa miaka 7 badala ya miaka 5, na ambapo viongozi tu wengi tu wameweza kujitokeza na kuweza kulaumu hatua hiyo ya Mheshimiwa Samson Cherargei ambaye anapendekeza kwamba sasa ili viongozi waweze kutimiza ahadi zao wanafaa kuweza kuongezewa muda wa kuendelea kuongoza. Jambo hili limeonekana kuwakasirisha Wakenya wengi wakisema kwamba hawataruhusu hilo liweze kufanyika. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kujitokeza na kusema kwamba yeye hawezi kukubali viongozi kuweza kuongeza muda wa kuongoza, lakini wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hapa kuna njama fiche, ambapo wanasema kwamba hakuna kiongozi yote ambaye anaweza kataa kuweza kuongezewa muda wa kuendelea kuongoza, na ambapo sasa labda hapa kuna gemu ambayo serikali inatucheza, na ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba hilo hawataweza kukubali liweze kufanyika. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anafaa kuendelea kuongoza taifa la Kenya kwa miaka mingine 7 ama unaona kwamba anafaa kuenda nyumbani mara moja? Ambapo Wakenya wengi wanasema kwamba wanapitia hali ngumu ya maisha na hawawezi kubali mtu yoyote aendelee kuwaumiza kwa kuongeza miaka mingine ya kuongoza, hasa serikali hii ya Kenya Kwanza. Nipatie maoni yako na tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, unafikiria kwamba labda mswada huo umeweza kuchochewa na Rais William Ruto ama unafikiria kwamba ni labda tu ni huyu seneta ambaye anataka kuweza kuongeza miaka?